Ikhwata al-amajid, tunatoa shukurani za dhati kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kuturegesha tena katika ibada tukufu hii ya yaumul Jumaa kwa ajili ya kutekeleza mojawapo miongoni mwa amri zake Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika hutuba yetu insha Allah Ta'ala tutazungumzia kuhusu ni'matul afia, neema ya uzima au kipenda sema neema ya afia. Rawa al-Imam at-Tirmidhi fi sunani min hadith Abi Rafi' min hadith Rufa'at ibn Rafi' radhiyallahu anhu. Amepokea Imam at-Tirmidhi katika sunani yake kutoka kwa hadithi iliyosimuliwa na sahaba ambaye tunamzungumza hapa, tumemtaja hapa, anaitwa Abi Rafi' ibn Rafi', Rufa'at ibn Rafi'. Sahaba huyu anasema qama fina Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Siku nyingine alisimama Abu Bakr Siddiq, Mwenyezi Mungu amuele radhi, alisimama ala al-minbari khatiban, akiwa yuko juu ya mimbar akituhutubia. Alipopanda juu ya mimbar, fabaka, Abu Bakar akalia kilio kizito sana. Waqal, kisha akasema akiwaambia walio pale, qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mali hapa hapa niliposimama mimi amesimama mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu wasalamu alayhi. Faqal, akasema maneno kutuambia, akasemaje? Sallallahu al-afwa wal afiya, siku zote muombeni Mwenyezi Mungu akupeni afwa au afu, na muombeni Mwenyezi Mungu akupeni afya. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin, kwani mtu hajapewa kitu chochote bora na chenye thamani baada ya kupewa yaqin, yani iman, afdala min al-afia, kilicho bora kuliko Mwenyezi Mungu kukujalia ukawa ni mzima wa afya. Neema kubwa sana, na ndio maana ikaja vile vile katika Sunan Tirmidhi kwa kupitia hadithi ya Sayyidina Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min da'watin yad'u biha almuslimu afdala min an yaqula Allahumma inna nas'aluka mu'afati fi dunya wal akhirah. Vile vile imekuja katika hadithi nyingine ya kuwa Mtume sallallahu wasalamu alayhi anasema, ma min da'watin, hakuna katika miongoni mwa dua, yad'u almuslim, yad'u biha almuslim, ambayo Muislamu ataiomba dua kama hiyo, afdala, iliyo bora zaidi kuliko kumuomba Allah jalla jalal almuafat, ampatie afya fi dunya wal akhirah, katika hapa ulimwenguni na kesho akhira. Kitu kikubwa na dua kubwa sana, jambo ambalo Muislamu hajaomba jambo zuri na jambo bora zaidi ya hilo. Ndio maana yule bwana aliyekuwa amefanya utafiti wa kuonja vitu vyote vizuri vizuri na vitamu vitamu, mwisho akasikika anasema, laqad dhuktu at-tayyibati kullaha falam ajid atyaba min al-afiya, kwa hakika nimeonja vitu vizuri vizuri vyote, lakini bado sijapatapo kupata kitu kizuri na kitamu kama uzima au kama afya. Na kweli bila ya kuwa na afya na kuwa na uzima, kitu gani katika ulimwengu huu ambacho utakionea raha wewe?
Na vitu vyote vinakuwa tamu kwa sababu ya uzima na afya. Kikiondoka kitu kama hichi, basi kwa hakika neema zote ulizopewa katika ulimwengu huu huwezi kuzifurahia wala huwezi kusikia raha. Ikiwa ni mke wako mzuri, ikiwa ni shamba lako zuri, ikiwa ni nyumba yako nzuri, ikiwa ni watoto wako wazuri, ikiwa ni biashara zako nzuri, kila kitu utakachokuwa nacho, lakini kikiondoka kitu kama hichi, basi huwezi kuona raha. Hata chakula ambacho kwamba utakachokula na kinywaji ambacho kwamba utakachokunywa, biduni al-afya la shay. Ikiondoka tu afya, basi unaona hakuna kitu. Ndio maana yule bedui mmoja aliitwa na Hajjaj bin Yusuf siku moja ashirikiane na yeye katika chakula, akawa anakula naye. Kisha Hajjaj bin Yusuf akamwambia, taami ladhidhi ya Arabi, kaifa tara, unaonaje chakula changu hiki ninachokula mimi ni chakula kitamu sana. Yule bedui akamjibu maneno ya ajabu, akamwambia Hajjaj, wallahi ma tayyabahu khabbazuka wala tabakhuka wa innama tayyabathu al-afiya. Hajjaj bin Yusuf, wewe unadhani hiki chakula unachokifurahia, unachokiona kitamu, unaona ni wale wapishi wako jikoni ndio peke yake wale ukirembesha mpaka unakisifu kwamba chakula ni tamu, lakini mimi nakwambia wallahi chakula chako hichi hakikuwa tamu isipokuwa afya, ule uzima ndio ambao umekifanya chakula chako hichi kikawa tamu. Kwa sababu uzima ukiondoka, hata ukaletewa chakula gani au maji gani au juisi gani, huwezi kuionea raha. Ndio ule mshairi akasema, qad yunkiru al-ainu daw ash-shamsi min ramadin wa qad yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami, kwamba mtu ikiwa ana ugonjwa wa macho, ramad ni ugonjwa ambao unamshika mtu, macho yanakuwa hayaoni vizuri. Sasa ukiwa na ugonjwa huu, hata jua likiwa linawaka, mwangaza umejaa, wewe unaweza kataa. Ukiambiwa leo jua linawaka, kuna mwangaza, ukasema bado sijaona vizuri. Unaweza ukataa mwangaza wa jua kwa sababu ya ugonjwa wa macho ulionao. Waqad yunkiru alfamu ta'ama alma'i min saqami, vile vile mdomo wako unaweza kataa testi ya maji kwa sababu ya ugonjwa. Unaweza pewa juice au unaweza pewa maji matamu, lakini ukaona kama kwamba yamewekwa subili ndani yake. Kwa hivyo hii neema hii ya afya ni neema ambayo si rahisi watu kuigundua na kuijua hivi hivi. Ukiwa nayo pale uko mzima, hata huwezi kuhisi kama wewe uko na neema kubwa. Lakini neema hii ikiondoka, ndio hapo utajua kwamba kweli nilikuwa na neema kubwa. Ndio maulama anasema mambo manne, arba'atun la yu'rafu illa bi arba'atin, mambo manne hayajulikani thamani yake ila yaondoke yaje mambo manne ndio utajua thamani yake. La kwanza, huwezi kujua thamani ya ujana na ubarobaro mpaka uzee uingie. Ukizeeka ndio utajua thamani ya ujana, na kama hasa uliuchezea afya yako, ulichezea ujanani, sasa ndipo hapo utajua thamani ya ujana ukiwa mzee. Sasa hii uko kijana, hata huwezi kujua thamani ya afya yako, thamani ya ujana wako. Ndio hata yule mmoja alipochezea ujana wake kisha akasikitika, siku nyingine akasikika anasema, ya laita shababa yaudu yawman fa akhbarahu bima fa'ala almashib, natamani ujana wangu siku moja urudi niupe habari jinsi uzee ulivyonifanya. Kwa hivyo neema ya kwanza huwezi kuijua hii ya ujana na afya mpaka uzee uje. Neema ya pili ni afya, huwezi kujua thamani yake mpaka ugonjwa uje.
Kija ugonjwa ndio utajua thamani ya afya. Na huwezi kujua thamani ya amani mpaka balaa zije na vita vije, ndio utajua kumbe amani ni kitu cha thamani kubwa. Na huwezi kujua thamani ya maisha au hai mpaka siku mauti yakija, ndio utajua thamani ya uhai. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ile akatuambia, ightanim khamsan qabla khamsin, yavamieni mambo matano kabla ya matano, au yapatilizeni, muyapatilize mambo matano kabla ya matano hayajakuja. Katika haya matano mojawapo akasema, wasihataka qabla saqamik, tumia afya yako vizuri kabla ya ugonjwa wako haujakuja. Na katika neema ambazo watu wengi wanapunjwa sana ni neema mbili. Hizi neema watu wanazifanyia fujo wakiwa nazo na ni neema kubwa sana. Ndio ikaja hadithi katika Bukhari, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi aliyosimulia Ibn Abbas, Mtume alayhi salatu wasalam asema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili watu wengi wanapunjwa, watu wengi wanakosa kuitumia au kuzitumia neema hizi inavyotakiwa na wanazichezea. Watu wengi wanapunjwa. Neema gani? As-sihhatu wal faragha, neema ya siha, afya, pale ukiwa nayo hasa unaifanyia fujo, unaichezea. Wal faragha, na neema ya pili ni time au wakati au faragha, nafasi, pale unayo pale unaipoteza, unasema na waste time. Neema kubwa hizi watu wengi wanapunja na watu wengi wanazipoteza neema hizi. Leo unaweza kumuona kijana ameinukia alhamdulillah na nguvu zake, shabab. Kijana kama yule aliojaliwa afya ile ambayo kwa hakika anaweza akaitumia kumwabudu Mola wake na kusaidia jamii yake na kufanya maendeleo. Lakini kijana kama huyu utaona atakwenda kufanya mambo, kutafuta vitu, aizoroteshe ile afya yake mpaka ukimuona wewe utafikiri huyu ni mzee au ni kijana. Niaminini wallah, kama wewe nyumbani unapaka unamfuga, basi chukua bakuli mbili, moja tia maziwa na nyingine tafuta chang'aa utie au tembo lolote lile, alafu muite yule paka wako yule umpendaye kwa jina lake, atakapokuja umsongezee zile bakuli mbili. Paka huyu mnyama ambaye hajui lolote, kwa ile fitra yake tu aliumbiwa, wallahi yule paka atakapoeka domo lake katika lile bakuli la maziwa atasema naam. Na kabla ya kwenda huko, kwanza akianza na ile bakuli la chang'aa atasema hapana, hii siyo fitra yangu. Lakini atakapokwenda kwenye bakuli lile la maziwa, akiweka mdomo wake atasema naam, hapa ndipo mahali panapofaa na mimi. Lakini njoo kwangu mimi kijana, njoo kwangu mimi mwanadamu, nisikitikieni sana mimi mwanadamu. Naweza kuwa nimeinuka, njaa inaniuma, nikaanza kutafuta vibarua, nikasukuma mikokoteni siku mzima, nikahangaika huku na kule, nikitukanana na watu, nikisukumana na watu mpaka jioni, nimekusanya takriban shilingi 800, 900 mpaka 1000, ambayo hiyo inaweza kunifaa mimi nikala na pengine nikapelekea watu wangu. Lakini kitu cha kwanza kitakachonisimamia, wapi nitaipata bangi? Wapi nitaipata chang'aa mimi? Wapi nitaipata brown sugar? Nende nikavitie hivi vitu, tumbo halijakula, na kesho natakikana nirudi tena. Matokeo yake kijana yule anaishi namna hiyo, afya inaanza kuzorota kuzorota.
Baadaye unakuja unamuona kichochoroni, utafikiri ni mzee wa miaka 70. Maisha alivyomchapa, hali yake, afya yake yote ile ubarobaro aliyokuwa nayo, hata ukimsukuma anaanguka. Neema hii anaipoteza. Na wallahi thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Allah anasema siku ya kiyama mtakwenda ulizwa kutokamana na neema ambazo mlizopewa. Ndio maana Mtume anasema lan tazala qadama abdin yawm alqiyama, hautanyanyuka mguu wa mtu siku ya kiyama kupiga step nyingine, hata yusala anhu an arba'in, mpaka kwanza ujibu question 4. Katika riwaya ikaja 5. Miongoni mwa maswali hayo mmoja utaulizwa washababaka fima ablait, pale hasa ulipokuwa na nguvu zako kijana, ulipokuwa wewe na ujana wako, barobaro wako, uliupoteza na nini wewe? Uliumaliza vipi? Uliumaliza vipi ujana wako? Kwa sababu ni neema kubwa sana hii. Lakini neema hii tuwaulize wagonjwa, mimi na wewe hatuwezi kuiona. Ndio ulama anasema as-sihhatu tajun la yarahu tajun ala ru'usi al-asihha la yarahu illa al-marid, kwamba afya ni taji ambalo limevawa na wale wenye afya. Lakini taji hili, si unaona mfalme anavaa taji? Kwa hivyo wewe una taji lakini hulioni. Watakaoliona taji hili la yarahu, hakuna anayeliona isipokuwa wale wagonjwa, wale walioko hospitali. Ukienda kuwatembelea, wanapokuona wewe unatembea na afya yako, anasema huyu uko katika neema kubwa sana. Huyu bwana Mwenyezi Mungu amempa afya kuweza kufika hapa. Mimi nipo hapa nimelazwa, leo ni siku ya 4 ya 5, siwezi kuzunguka huku wala kule, lakini yeye ndiye anaiona ile neema. Lakini kwa kuwa wewe labda mfukoni huna kitu, unasema mimi nina nini, sina chochote. Ndio ule bwana mmoja alipokuwa anatembea akiangalia neema za watu, alipoyaona mali ya watu akasema kumwambia mwenzake, aina nahnu indama qusimat hadhihi al-amwal, sisi tulikuwa wapi wakati neema hizi na mali hii haya yalipogawanywa, tulikuwa wapi mpaka tukakosa sisi? Yule akamwambia, wewe unadhani huna neema? Hebu twende kidogo. Akamshika mkono akampeleka hospitali, akamwambia hebu tizama wagonjwa hapa na angalia maradhi yaliyoko hapa, kisha nakuuliza wa aina nahnu indama qusimat hadhihi al-amrad, na sisi tulikuwa wapi wakati maradhi yalipogawanywa, hawa wakawekwa hapa vitandani, sisi tulikuwa wapi? Mbona sisi hatuna maradhi kama yao? Ndipo hapo akazunduka akaona ama kweli tuko na neema. Kwa hivyo hata uwe na nini katika dunia hii, lakini kama ukakosa kitu hichi huwezi kuiona raha. Hata ufalme gani unaweza ukauuza tu wewe kwa ajili ya kutafuta afya tu. Niambieni leo watu wanasafiri kila siku wanaenda India, wakirudi wanatafuta nini? Mtu anatoa mamilioni, watu wanauza vitu vyao, atafuta tu angalau pengine aupate uzima ulionao wewe. Wewe na mimi alhamdulillah, pengine miaka imepita mingi hatujalazwa, hatujapata maradhi ya thakili, ni hayo hayo maradhi ya kawaida. Fakaifa nahnu, vipi sisi tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii. Ndio maana Harun Rashid siku moja alilia machozi wakati mmoja katika wanavyuoni anaitwa Ibn Samak alipomuona Harun Rashid sasa ametawala nchi nyingi, takriban nchi 32, ametawala paka China, paka Faris, mpaka Harun Rashid ikawa siku nyingine anasimama akiona wingu analiambia ayatuha sahabatu, ewe wingu, nenda kokote ukanyesha, kanyeshe mahali kokote, lakini popote fasofa yasiluni kharajuki insha Allah, sehemu yoyote utakaonyesha kukimea matunda mazuri na chakula kizuri, mimi ndio nitakuwa first wa kula matunda kama haya. Angalia ile confidence ya mtu alivyotawala kiasi hichi. Lakini Ibn Samak siku moja alimwambia, ya Harun, lao ikawa hakuna maji duniani, dunia nzima maji yakapotea, isipokuwa kumebaki tu glass moja tu, Ndio iko. Na hiyo glasi huwezi kuipata, na wewe unakufa na kiu mpaka utoe nusu ya ufalme wako, utafanyaje? Akasema la, sitoacha nkafa, nitautoa nusu ya ufalme wangu, nitatoa kwa ajili nipate glasi hiyo nihuishe roho yangu. Akamwambia naam. Sasa baada ya hapo ushakunywa glasi hiyo, alafu sasa mikojo ifunge iwe haitoki na haiwezi kutoka mpaka utoe na nusu ya ufalme ulionao ndio mkojo utoke, utafanyaje? Akasema nitautolea mbali. Akasema subhanallah, subhanallah, mulkun la yusawi shurbata ma, ufalme wako wote ulionao hata hauwezi kununua, haulinganishi hata na glasi moja ya maji. Fabaka Harun Rashid, akalia sana Harun Rashid kukumbuka neema kama hii. Ndugu zangu na wazee wangu watukufu, mmoja katika watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowaonda, alipoingia chooni kufanya haja kukaziba. Kulipoziba haraka akawa anapiga makelele, anaumwa. Akapigia watoto wake simu akiwaambia, njoni njoni haraka, muwahini baba yenu, amma qalil sayamut, baba yenu mkifanya mchezo muda mchache atafariki. Watoto wakaata kazi zote, wakakimbia mbio, wakaenda wakampata baba yao ataka kukojoa hawezi, anaumwa. Akakimbizwa haraka mpaka hospitali. Kifika kule daktari wakamfanyia operation haraka haraka, mikojo ikaruka ikatoka pamoja na damu na usaha mwingi sana. Baba yule alikuwa akilia, alipoona kumefunguka na mkojo umetoka, fatabassama dhahikan, akawa ana smile na huku anacheka, anashukuru, ah, fadhali. Baada ya muda huo akachukuliwa mzee yule akawekwa katika wodi yake. Watoto walipoona mzee amecheka na amefurahi, anaona mikojo imefunguka, wakasema twaweza kumwacha tukaondoka tukaenda tukaangalia kazi zetu. Wakaenda kumwaga, wakimwambia mzee, kidogo tatupa nafasi, tunaenda mitaani kuangalia kazi zetu, lakini baadaye tutakuja. Wakiingia ndani wakampata tena mzee analia sasa. Analia bukaan mariran, kilio kikali kuliko kile. Wakashangaa sasa, wakamwambia vipi, si ushafanyiwa operation, si ushatibiwa, au unasikia maumivu? Isma'u, tegeni sikio muangalie au musikie maneno aliyoyasema mzee huyu. Maana wale watoto walipoona kazi mzuri ilipofanywa na wale madaktari, mmoja wao alitoa cheki akampa daktari akamwambia, hii ni shukurani yetu kwa kututubia baba yetu. Basi yule mzee alilia, wakimuuliza akawaambia, wanangu, mimi silii, najua kweli nimepata maumivu, bado niko katika matibabu, lakini wallahi kinachonilia, dhakartu rabbi, dhakartu rabbi, nimemkumbuka Mola wangu. Hadha tabib, huyu daktari amenifanyia mimi operation ya mkojo hii, nikasikia yale maumivu, nikahisi amenijeruhi mpaka mkojo ukatoka na dharubu zote nilizozipata. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, 70 sana, mimi sasa nina takriban miaka 70 na Mwenyezi Mungu sasa nina umri zaidi ya miaka 70. Alikuwa akiteremsha mikojo bila ya kusikia maumivu na bila ya kufanyiwa operation. Na mumechukua cheki leo mumempa daktari kwa kazi ya kunitoa mkojo huu kwa siku moja. Allah ameteremsha mkojo kwangu miaka 70. Madha a'taytumullah, nyinyi mumempa nini Mwenyezi Mungu? Wa madhalika lam ashkuruhu, pamoja na hapo mimi nilikuwa simshukuru. Walam asjud lahu sajdatan, na ilikuwa sijamsujudia hata sijida moja. Lakini mwanzo leo na waahidi wanangu, kuanzia leo limekuwa funzo mimi Narudi msikitini, narudi kwa Allah, narudi kwake, natubia, nafanya wema, nafanya mema. Nimeona kwamba Allah ametuneemesha kwa neema nyingi sana, lakini hatuzijui neema kama hizi. Ndio Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi akasema katika hadithi, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi badanihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya kullaha. Mtume anasema man asbaha minkum, atakayeinuka miongoni mwenu, aminan fi sirbi, ukainuka ukawa wewe una amani nyumbani kwako au sehemu unaoishi uko na amani. Pili, ukawa muafan fi badani, mzima wa afya, indahu qutu yaumi, na unacho chakula chako, chakula siku ile. Sasa Mtume anakuambia fakaannama hizat lahu dunya kullaha, wewe ni kama umeimiliki hii dunia nzima. Hayo mengine utakayopewa ulionayo ni zaidi, ni ziada, lakini ukawa tu na haya tayari ni kama kwamba wewe umeimiliki dunia nzima. Wallahi, siku nyingine nilibahatika kuhudhuria katika kikao ama chakula ambacho kwamba kilikuwa kimeandawa, tukaitwa katika mmoja miongoni mwa ahadul aghnia, wa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa nafasi nzuri. Tupofika pale tukawa tunawekewa kila aina ya vyakula. Katika hizo nyama peke yake kitoweo usiulize, peke yake utapata aina 6 7. Hiyo nyama yenyewe peke yake kuna ya kukaranga, kukausha, kuna kima, kuna kadha, ulizi masamaki, uzi, vyakula vimejaa. Hata wewe ukiwa utafunga macho, ukirusha mkono utakamata tu kitoweo, ni paja la kuku au na kadhalika. Hizo neema ziliko pale. Wallahi tukawa hatujui tuanze wapi, kulia wala kushoto. Na nikasema lao hapa sitofanya step naweza kula, nikashindwa kuinuka, maana vile vyakula ambavyo viko pale. Basi tukawa tunakula pale tukishiba vyakula vya nguvu kabisa, lakini pembeni tukawa tunamuona aliyetualika na kijisahani chake kidogo, ametia tu mchicha wake, hauna hata chumvi, anakula pale na mkono mwingine ameshikilia kikebe, akitaka kula tonge moja paka atie dawa, alafu alisikizie lishuke kwa madakika, na huku anashikilia tumbo. Baadaye anatuambia, wallahi mshukuruni Allah, amewapa neema. Mnaniona mimi hivi, hii ndio desturi yangu, siwezi kula chakula mnachokula nyinyi, pamoja na mali yote nilionayo. Na lao nikasubutu, daktari ananiambia nikasubutu tu kuzitumia vyakula mnavyokula nyinyi, basi mtanipeleka kaburini leo leo. Wallahi nikasema kweli maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, kwa kwamba hajapewa mtu kitu baada ya yaqeen kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujalia kwamba ukawa ni mzima wa afya. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale waliojaribiwa kwa ugonjwa mbalimbali, Mwenyezi Mungu awape afya, na sisi ambao tuko na afya atuzidishie afya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, a'udu ilaykum marratan ukhra usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu. Na ndugu yangu na mzee wangu mtukufu, kama labda unaona huyu khatibu anazungumza hizi vitu juu ya mimbar, nakupa hii challenge ama homework, hebu twende maspitali tukatembee.
Hata hapa iko hospitali karibu ya msikiti Mewa hapa, ingia tu pale. Ukiingia ingia na fikra ya mazingatio, watizame wale wagonjwa, utakwenda kuona vituko pale. Waweza kumuona mwingine akitaka kufanya haja ametiwa pipe inatoka na hapa, mwingine amechomeka mwili mzima, huoni macho yako wapi wala pua iko wapi, mwingine amekatwa miguu yote miwili, mwingine amelazwa pale mwezi mzima hana fahamu, hajui la mchana wala la usiku, na mwingine yuko ICU amewekwa maoxygen kibao kila mahali, ili anasaidiwa tu pumzi. Na leo unajua pale ndani ukikaa siku moja ni pesa ngapi? Mimi mara yangu ya mwisho kuuliza, siku moja ukiwekwa ICU ni shilingi 4,000. Sasa piga hesabu masaa 24, hizo ni 100,000 kupungua 4,000, 96,000 kwa masaa 24, yani kwa jumla mchana na usiku kwa siku moja. Ukalazwa siku 10 pale, utauza nyumba yako huuzi, utauza gari lako huuzi, utauza ni... Leo hii afya hii tulionayo sisi, Allah anatuambia tuitumie kumwabudu. Leo kuna baadhi ya watu utaona afya zao wanazitumia kudhulumu wengine, kunyanyasa wengine, kuonea wengine. Mpaka leo tumekuwa na hofu baadhi ya mitaa, ikifika saa fulani unajua ukipita hapo utapigwa kabari, utapigwa vipanga. Afya hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa kwamba ni neema tuishukuru, leo hii tumekuwa tunaichezea. Namaliza na aya tatu za sura mbalimbali ili tuone hii neema Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumtuma Talut katika Suratul Baqara aya nambari 247 awe mfalme wa Bani Israili ili aweze kuwasaidia kupigana. Basi alipotuma huyu bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagulia mtu aliyekuwa na sifa mbili na awazidi na sifa mbili. Waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malikan qalu anna yakunu lahu almulku alayna wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nabii wao alipoambia kwamba Mwenyezi Mungu amekutumishieni, amekutumilizieni, amekupeni Talut kuwa awe ni mfalme wenu. Wale wakasema itakuwaje Talut vipi awe na ufalme kuliko sisi? Sisi ndo tuna haki zaidi kuliko yeye, na hakupewa wasaa wa mali. Nabii wao akawaambia inna Allaha astafahu alaykum, Mwenyezi Mungu amemchagua juu yenu. Kisha wazadahu bastatan fil ilmi wal jism, kisha Mwenyezi Mungu akampa wasaa kuliko nyinyi kwa elimu na mwili, na kimwili akampa afya yenye nguvu au afya nyingi bora kuliko nyinyi, kwa sababu Mwenyezi Mungu humpa ufalme wake anamtaka. Tizama hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja vitu vyenye thamani vikubwa kwa mwanadamu. Ukienda katika suratu Hud, Nabii Hud vile vile naye akawaambia watu wake, ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Enyi watu, rudini kwa Mungu, muombe msamaha, mfanye toba, Mwenyezi Mungu atakuleteni mawingu yawaletee mvua tele. Kisha wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, na atawazidishia nguvu juu ya nguvu mlizo nazo. Wala tatawallaw mujrimin, lakini msije mkakaunga mkawa wabaya. Na suratu Qasas, yule binti alipompeleka Musa kwa babake alimwambia, qalat ihdahuma ya abati istajiru inna khayra man istajarta alqawiyul amin. E baba, mwajiri huyu ana sifa mbili. Kwanza, Qawi, ana nguvu, ana afya bora, kisha amin, na mwaminifu. Yaqulu Maulana tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi alaziz: inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ardan arba'atul khulafa'ir rashidin wa kafat sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka ad-din. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.